Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunashuhudia uzinduzi wa hati fungani, lakini CRDB ni benki ambayo imekuwa kwa siku zote ikifanya kazi karibu sana na serikali, taasisi za serikali, hasa ikijikita kwenye miradi ya kimkakati.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo kuu la kuanzisha hati fungani hii ya miundombinu ya Samia ni kuwasaidia makandarasi wazawa kukabiliana na changamoto za kifedha wanazokutana nazo na kuwawezesha kushiriki katika miradi mikubwa ya miundombinu ya barabara.
Ninapenda kuweka mkazo katika mambo muhimu yafuatayo. La kwanza, uelewa wa wananchi wetu wengi kuhusu masuala ya fedha na uwekezaji bado ni mdogo. Utafiti uliofanywa na Finscope mwaka 2017 ukarudiwa tena mwaka 2023 unaonesha kuwa Watanzania wanaotumia akiba zao kuwekeza katika fursa mbalimbali kama hii ya hati fungani ni asilimia 18 tu. Zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wanaweka akiba kwa ajili ya dharura na mahitaji muhimu kama elimu, chakula, matibabu na misiba. Hivyo natoa wito kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na CRDB kuhakikisha uzinduzi wa hati fungani hii unaenda sambamba na utoaji wa elimu kwa umma na ifanyike kwa lugha rahisi kuhusu masuala ya fedha na uwekezaji katika fursa kama hizi. Jambo la pili, hati fungani ya Samia ya miundombinu ni fursa nzuri ya uwekezaji kwa Watanzania, ambapo moja ya faida zinazotokana na uwekezaji wake ni pamoja na riba ya asilimia 12 kila mwaka kwa miaka 5. Lakini pia riba hii italipwa kila robo mwaka, na hivyo kumpatia mwekezaji wa hati fungani uhakika wa kipato katika kipindi cha miezi 3. Kiwango cha chini cha uwekezaji kwenye hati fungani hii imekwisha kuelezwa ni shilingi za Kitanzania 500,000, ambacho naamini wananchi wetu wengi wanaweza kumudu. Ninahimiza mifuko ya hifadhi ya jamii, mifuko ya bima, vyama vya kuweka na kukopa, vikoba, makampuni na taasisi, ikiwemo taasisi za kidini, na nafurahi viongozi wetu wa dini wako hapa, na mwananchi mmoja mmoja kuchangamkia fursa hii zinazoambatana na utoaji wa hati fungani hii. Jambo la tatu, ninapenda kupongeza sana jitihada ambazo zimefanyika kubuni matumizi ya teknolojia rahisi na za kisasa katika ujenzi wa barabara. Hongereni sana TARURA kwa hili. Nazidi kuwasihi muongeze kasi ya kubuni na kuongeza matumizi ya teknolojia za kisasa katika ujenzi wa barabara na madaraja ili kupunguza gharama na kuongeza ubora.